Ubadhirifu wa mali ya umma unaofanywa na baadhi ya watu wanaotumiwa kwa ufisadi nchini unatokana na kutokuwa na uthabiti wa uzalendo miongoni mwa jamii, hususani viongozi. Mwanahabari wetu Steven Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Samuel Sitta ameyasema hayo wakati akiwahutubia wahitimu wa mafunzo ya ualimu kwa ngazi ya cheti na stashahada wa Umoja wa Wanafunzi wa Kristo Tanzania UKWATA katika chuo cha ualimu cha Shinyanga.
Kwa mantiki hiyo, natoa wito kwenu vijana, hususan vijana wasomi na hususan wacha Mungu kama ninyi na viongozi wetu wa dini, kuendelea kukemea wazi wazi na bila woga vitendo vyote vyenye mwelekeo wa kuivunja misingi hii. Kwa pamoja, jamii ivikatae vitendo vya ubabe katika utawala. Siku hizi ubabe huko mpaka kwenye shina, mpaka kwenye vijiji, hata mtendaji wa kijiji naye mfalme. Upendeleo na uonevu, wizi, rushwa na aina zote za matumizi mabaya ya madaraka. Huu ni ugonjwa mkubwa sana, lakini sisi kwa umoja wetu tuna nguvu ya kuondoa ugonjwa huu wa matumizi mabaya ya madaraka.
Naye mbunge wa jimbo la Kahama Mheshimiwa James Lembeli aliyeandamana na waziri huyo wa ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenye mahafali hayo amewahimiza wahitimu hao watakapoanza kazi kuwafundisha watoto maadili mema ya kuipenda nchi yao Tanzania ili waweze kuwa na upendo kwa nchi yao tangu wakiwa wadogo, hali itakayowasaidia kuwa wazalendo wa kweli na hivyo kuliandaa taifa lenye amani na upendo ambalo litapinga vitendo vyote vya unyanyasaji, dhuluma, rushwa na ufisadi.
Mwende mkahubiri uzalendo, uzalendo wa kuipenda nchi yetu Tanzania. Mwende mkahubiri, mkafundishe uzalendo aliokuwa nao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alijenga misingi ya upendo ambao sasa hivi tunaanza kuuona unamomonyoka. Mahala ambapo hakuna upendo kuna ubinafsi, kuna rushwa, kuna ufisadi.
Katika hatua ya awali ya utatuzi wa shida mbalimbali zinazokikabili chuo hicho, Waziri Sitta amechangia jumla ya shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wavulana na kuahidi kushirikiana na uongozi wa chuo hicho kutatua matatizo mengine. Nikiripoti kutoka Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi